أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حقه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعفوا واصفحوا فاعفوا عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. كل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kumaliza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu katupa taufik ya kukamilisha siku 29 za mwezi huu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 1446 wa Kiislamu, sawa sawa na mwaka 2025 miladia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabbal swala zetu, funga zetu, lakini vile vile qiyamul layli tulichokifanya, afanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila amali tuloifanya ni kafara kwetu katika madhambi tuliyoyafanya. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye Ramadhani ya mwaka huu iwe ni sababu ya mabadiliko katika maisha yetu, itusukume sisi tubadilike, tuwe ni watu wapya kimaadili, kitabia, kiakhlaqi. Na leo ni kipimo kizuri sana cha namna ambavyo Ramadhani imetuathiri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali yote hayo, ayafanye katika mizani hasanati yote hayo. Mazungumzo yetu mafupi leo hii yanahusu kwamba akhlaq ndio zinazoamua mustakbali wa umma. Akhlaqi ni tabia, na tabia zinaweza zikawa njema au mbaya. Na umma wa Kiislamu, mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
katika sifa alizosifiwa kuliko sifa nyingine zote, ameambiwa kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia njema ya juu kabisa. Hiyo ndio sifa namba moja ya Bwana Mtume. Na umma wa Kiislamu utaendelea kubaki na kuwa na nafasi kwa binadamu ikiwa utashikamana na tabia njema. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebaki na ameendelea kuwepo baina ya binadamu, na leo hii ana waumini robo ya wakazi wote wa duniani. Ana watu bilioni 2 ambao ni wafuasi wake, mbali na wasiokuwa wafuasi wa Muhammad wanaompenda na kumwamini kwamba alikuwa ni binadamu mwema. Mtume amebaki kwa sababu ya tabia zake ndizo zilizombakiza. Na lau kama angekuwa na tabia mbovu chafu, angekimbiwa na watu.
Tangu alipokuwa hai na baada ya kufa watu wangemkimbia, lakini watu wamemzunguka Bwana Mtume kwa sababu ya tabia zake. Fabima rahmatin minallahi lintalahum, kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu, ewe Muhammad umekuwa laini kwa binadamu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa ni msusuavu wa moyo, ni mtu mwenye tabia mbaya, lamfaddu min hawlik, wangekukimbia. Na hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu, haimuhusu Bwana Mtume peke yake. Yoyote mwenye tabia ngumu hukimbiwa. Hukimbiwa na mume, hukimbiwa na mke, hukimbiwa na waumini wenzake, hukimbiwa na ndugu, hukimbiwa na kila mtu, kwa sababu mwanadamu hapendi tabia mbovu, tabia mbaya. Umma wa Kiislamu, siku utakapokimbia tabia njema, walimwengu wataukimbia. Hautokuwa ni umma bora tena uliosifiwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu kausifu kwamba ni umma bora kwa sababu kwanza umma huu unahusiana na kuamrishana tabia njema. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyie mmekuwa ni umma bora ulioibuliwa ukatolewa baina ya watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, maanake mnaamrisha tabia njema, mnakataza tabia mbaya, ndio sababu mkawa umma bora.
Muhammad wa ali Muhammadin salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Umma wowote ule utakaoendelea ukaenda mwezini, ukaweza kutengeneza satellite mbalimbali huko angani, ukaweza kutengeneza chip mbalimbali, ukatengeneza akili bandia, ukaendelea katika sayansi na teknolojia, lakini ukakosa maadili na tabia njema, umma ule utaporomoka tu. Ni swala la muda. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma unabaki kwa tabia zake njema, zikipotea umma ule unaporomoka, hata kama utafika katika kilele. Mwanasiasa yoyote yule atakayefanikiwa, tajiri yoyote yule atakayefanikiwa, msomi yoyote atakayefanikiwa, hata kama ni shekh atakayekuwa ni alimu mkubwa, akikosa maadili ataporomoka tu. Ni swala la muda tu. Maadili ndiyo yanatunyanyua na ndiyo yanayotuporomosha. Haitoshi ukawa ni shekhe mkubwa, ni askofu mkubwa, ni tajiri mkubwa, ni mwanasiasa maarufu sana, umaarufu wako ni wa muda tu ikiwa utakosa maadili. Lazima watu wakuporomoshe, kwa sababu Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ana maadili, ana tabia njema, ni kiumbe bora. Bora, ubora wake unapimwa kwa maadili, na ile karamatul insani ni sifa ya kifitra tunayo. Mtu akikosa heshima na sisi tunamvunjia heshima. Kwa hivyo anayejenga heshima namba moja ni mwanadamu mwenyewe. Usitafute heshima kwa watu kama wewe hujajijengea heshima, hauwezi kuipata. Heshima ya kwanza ni ya kwako, jijengee mwenyewe. Watu wataiona heshima ile, hata kama utaficha maovu, ni swala la muda tu. Tabia yako itakuja kudhihirika siku moja. Ole wako idhihirike uzeeni, alafu watu wakudharau uzeeni, utakufa kwa kihoro. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanadamu yeye baina yake na Mungu awe na tabia njema, awe amejipamba kwa sifa nzuri. Sio umma tu unaanguka ukikosa akhlaqi, mtu binafsi anaanguka, anaporomoka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi, pamoja na yote yaliyosemwa dhidi yake, tabia zake zilishinda, watu wakaziona. Kila alivyosemwa vibaya, wema wake na tabia njema zilionekana, zikafunika yale maneno yote. Na leo wewe si kwamba hutosemwa, lakini tabia zako acha ziseme. Usiseme kwa ulimi wako, sema kwa tabia zako. Na tunatakiwa sisi tuonekane mfano kama umma wa Kiislamu, walimwengu wote watuone ni mfano wa binadamu, binadamu mwema. Ulimwengu wa sasa hivi umechoka kusikia, unataka kuona. Waislamu, someni aya mtakavyosoma na hadithi nyingi kwamba Uislamu ni haki. Haki haitoonekana kwenye aya wala hadithi, itaonekana kwako katika vitendo vyako wewe. Pale ndipo utakapoathiri zaidi watu. Kwa hivyo utasimamishwa siku ya Kiyama na Bwana Mtume kwa kuchafua dini yake.
Ulijiita ni mfuasi wake, lakini ukawa na tabia mbaya, watu wakausema Uislamu vibaya kwa sababu yako. Kwa hivyo jipambe na tabia njema ili umtukuze Mtume. Mtume asifiwe kupitia wewe. Imam Sadiq ndivyo anavyosema, mkiwa wema mtatujenga sisi, watu watatusifu sisi kupitia kwenu kwa vitendo vyenu. Huyu Mwenyezi Mungu ataendelea kusifiwa ikiwa sisi tunayemwamini tuna tabia njema. Mungu ataonekana na walimwengu hana maana ikiwa sisi tunayemwamini Allah hatuna tabia njema. Kwa hivyo tunamwaibisha Mwenyezi Mungu kabla ya Mtume. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa akikiri tabia njema kwa mtu ambaye hata si Muislamu. Mtu si Muislamu, madhali ana tabia njema, Mtume alikuwa akimheshimu, alikuwa akimtukuza. Tizameni mkarimu mmoja aliyesifika baina ya Waarabu, Hatimu Tai, katika historia, katika zamanul jahiliya, alikuwa mtu mkarimu na mwema sana, lakini hakuwa Muislamu. Siku Mtume sallallahu alaihi wa ali, masahaba walipoteka mateka wengi, miongoni mwa mateka hao ni binti ya nani? Ya Hatimu At-Tai. Alipoletwa mbele ya Mtume, Mtume akamtambua na yeye akamkumbusha Mtume tabia za baba yake. Alikuwa akiachia mateka huru, alikuwa mkarimu, alikuwa akisaidia madhaifu. Mtume alimwachia, akamwambia, kwa sababu ya heshima ya baba yako na kuachia huru. Na hakuwa Muislamu. Kwa hivyo tabia njema zikionekana kwa yoyote yule ni tabia njema tu, na ataheshimiwa kama alivyofanya Bwana Mtume kumheshimu Hatimu Tai. Sasa wewe ole wako asiyekuwa Muislamu akakushinda kitabia, ni aibu. Kwa hivyo Mtume alimwachia huru yule mama akaenda kwa sababu ya heshima ya baba yake aliyekuwa na tabia njema. Hilful Fudhuli ni kiapo na makubaliano katika zamanul jahiliya. Waarabu walikubaliana kupinga dhulma. Wafanya biashara walikuwa wakiingia Maka walikuwa wakidhulumiwa, kama tunavyofanya leo hii. Mtu anakupa mali yake, unajua ni mgeni, unamtapeli. Habari zile zilipofika kwa watu wa Maka, wakasema hii ni aibu kwa watu wa Maka. Wakakaa wakakubaliana, hatutokubali mgeni yoyote mfanyabiashara adhulumiwe. Tumekubaliana sote. Mtume kaliunga mkono na akasema lingerudiwa katika zama za Uislamu angesimama akalipigania. Lakini waliosimamia Hilful Fudhuli hawakuwa Waislamu. Tizameni, Mtume amewatuma Waislamu kwenda Afrika Uhabeshi kwa mtu Mkristo wa kanisa la Orthodox, kwa sababu alikuwa na tabia njema ya uadilifu, akawatuma masahaba ili masahaba wawe ni wageni wa mtu huyu kwa sababu ya tabia zake. Sasa tabia njema zikiwa kwa yoyote yule tuzione, na tabia ya uadui ni upofu, kama ambavyo mapenzi ni upofu. Sisi madhehebu zetu zimetutia upofu. Hauwezi kuona katika madhhabu fulani wema wa watu wale kwa sababu tu mnatofautiana nao. Ndugu zangu, kuna mambo ya kuiga katika madhehebu mbalimbali za Waislamu. Kila madhhab ina sifa nzuri sana ya wengine kuiga. Kuna katika sisi Waislamu wanaojali swala kuliko wengine, kweli si kweli? Katika sisi Waislamu kuna wanaojali salatul jamaa kuliko wengine. Kwa nini si tusiige? Kwa nini si tusiwe mfano katika salatul jamaa? Kwa nini watushinde wao? Katika Waislamu kuna wanaoheshimu viongozi wao kuliko wengine. Hata kikiletwa chakula katika hadhara hawali mpaka viongozi wao wale. Na wajua hao, leo hatuko tayari kutaja majina, wapo katika Waislamu hao ambao hawawezi kula chakula mpaka viongozi wao wale, mpaka watu wazima wao wale. Ni katika heshima hiyo tujifunze. Tizameni katika Waislamu kuna ambao wako mbio kwenye biashara, popote pale pakiwa na fursa wao wanafanya biashara. Hiyo ni sifa ya kuiga. Kwa nini tuwe nyuma? Tuwe mbele sisi. Katika Waislamu kuna Waislamu wako mbele kujitolea, wanasafiri vijiji vyote na kanzu zao na vilemba vyao, wanajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa wametushinda, kwa nini tusiige? Kuna Waislamu hodari wa kukesha kufanya ibada. Lazima tuone wema huo, tusiangalie tu zile ikhtilafu zetu. Kila mmoja katika sisi ana wema wa kuiga.
Hakuna mtu ambaye ni muovu 100%. Ukishaona ana maovu, tizama yale mema yake, endelea kuwa karibu na yeye. Ndugu zangu, sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuwe ni mfano. Mfano wa salatul jamaa. Tukiingia msikitini tuweke safu yetu vizuri. Hata kama wewe imamu fulani humtaki, unga jamaa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa mutaba. Tatizo letu sasa hatusomi dini. Hata kama humtaki imamu, bado utaungana na utakuwa pamoja katika safu na utaswali kitu kinachoitwa mutaba. Waulize mashekhe hao mnawaona hapa vilemba vimejaa, hamna uhaba wa mashekhe nyie. Kawaulizeni, watakuelimisheni. Usiswali peke yako, hauleti taswira nzuri kwenye jamii yetu ambayo tunaijenga. Lazima tuwe mfano, sio? Tunapoingia msikitini tuangalie watu wazima. Mtu mzima anaweza kukaa kwenye kiti, hawezi kukaa chini, mara nyingine hawezi kukunja miguu. Mpe fursa, mpishe kwenye nguzo, akae aegemee. Ni mtu mzima huyu, sio? Tujenge heshima sisi. Kwa wakina mama huko kuna watu wazima, mama zenu, bibi zenu, wapeni fursa, wapeni nafasi, sio? Ukifikia wakati wa chakula, kuna hadhara yoyote ile, tuone ukarimu baina ya wafuasi wa Ahlul Bait, kila mmoja atangulize kwa wengine. Wakina mama hawa viumbe dhaifu, waekeeni wale kwanza, washibe, hataki kibaki. Ikiwa hakijatosha, sisi wanaume tukose. Itajenga heshima sana kwetu. Alafu tuwalee watoto wetu vizuri jamaa. Malezi. Njoo na watoto wako msikitini, acha wapige kelele, wafanye fujo. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameridhika. Wewe una nini? Una tatizo gani wewe? Bwana Mtume mwenyewe alikuwa anaingia msikitini na Alimamu Al-Hasan na Alimamu Al-Hussein, wanapanda mpaka mgongoni mwa Bwana Mtume. Lakini Mtume alikuwa anajua nini maana ya malezi, anakuja nao msikitini. Kwa hiyo mkisikia watoto wanalia huko, msikereke. Wako kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu na mwenyewe mwenye nyumba yake hajawakataa, anawataka, sio? Acha wapige kelele, acha walie, lakini wanajifunza. Na huko majumbani tuanze kuwalea watoto vizuri mpaka ifikie mahala mtu awatambue wafuasi wa Ahlul Bait kwa tabia. Tusiache dua kumail, tusiache dua tawassul, tusiache kusoma Qur'ani katika majumba yetu. Na sisi hapa kwa niaba ya markazi ya Ahlul Bait, kwa niaba ya mudiri wa markazi ya Ahlul Bait, tutakuwa na mashindano ya Qur'ani ya watoto wetu kila mwaka. Kwa hivyo kila mzazi ajitahidi kuona mtoto wake anasoma Qur'ani vizuri.
Sallu ala Muhammad.
Ujumbe wa mwaka huu mpaka kufikia Ramadhani ijayo ni kupigania maadili kuanzia kwenye nyumba zetu. Watoto wetu tuhakikishe wanasoma Qur'ani. Watoto wetu tuhakikishe wana maadili, tuwafunze kivitendo. Waone mzazi anasoma Qur'ani, mzazi anasoma dua, mzazi anajisitiri. Zile hijabu za Ramadhani zionekane mwaka mzima. Watoto wa kiume pia tuwachunge, kwa sababu dunia imeharibika. Tunataka tuone mpaka mwakani tumepiga hatua kiasi gani. Tuingie katika mashindano ya Qur'ani, watoto wetu washindane kusoma Qur'ani, na kila mmoja aone fakhri kwamba mwanae amesoma vizuri. Na tukiwaita mje nyote, wakina mama na wakina baba, kushangilia watoto wetu wakisoma Qur'ani. Tunataka tuilee jamii yetu namna hiyo. Kuanzia sasa hivi tusiache kuswali jamaa, tusiakhirishe muda wa sala, katika dua tujae katika dua za kila Alhamisi na Jumanne. Tuhakikishe tunaheshimu watu wazima wetu, tunaheshimu mashehe wetu. Na wewe usiwe ni wakala wa kusambaza fitna katika jamii, utabeba madhambi yako na yasiyokuwa ya kwako. Mwenyezi Mungu kakuumba, kakupa macho, kakupa masikio, kakupa mdomo. Usikubali kuonyeshwa uone mambo kwa macho ya mwingine, una ya kwako. Usikubali kusikia mambo kwa masikio ya mwingine, una masikio yako, na utakuja kupokonywa amali zako siku ya Kiyama kwa sababu ya kufanya fitna kwenye jamii. Alafu unapokonywa amali zako, Mtume anakuita katika hadithi yake, wewe ni muflis. Tusibatilishe amali zetu, kila mmoja afocus akhera, akhera, kwa sababu mauti yanatuandama popote pale tulipokuwa. Kwa hivyo ndugu zangu, narudia nikisema ni fursa sasa hivi ya kuhakikisha tunarudi kwenye dini ya Mtume kimaadili, Tuanzie kwa watoto wetu, majumbani mwetu, tujenge heshima. Wewe mtoto wa Kiahlul Bait, hapa ulipokuwa, usikubali kumpa mkono mkavu baba yako. Mpe mkono na umbusu, onyesha heshima kwa baba. Tunasikilizana watoto mlokuwepo hapa? Kuanzia sasa hivi nyie watoto mlokuwa hapa na vijana mlokuwa hapa, mna wazazi wenu, usikubali kumpa baba yako mkono mkavu. Mpe mkono baba yako na umbusu baba yako kuonyesha heshima. Sawa sawa bwana. Na ndio akhlaki za Mtume, anayeweza kumkumbatia mkumbatie baba yake kila anapomsalimia. Lakini sisi kina Wapare na wengine hatukulelewa hivyo, basi anza kumbusu tu mkono, maana usije ukaona tabu sana. Lifanye hilo, na anayeweza kulifanya kwa mumewe na mkewe afanye hivyo. Ndivyo Mtume alivyotufundisha. Hawa wazazi wamefanya kazi kubwa mpaka kukufikisha hapo leo. Unatembea, una madoido, unaringa, unapendeza. Usimpe mkono mkavu. Tunataka tuone tabia tofauti sisi baina ya wafuasi wa Ahlul Bait. Ukiweza kumshika baba yako kichwa, mshike kwa heshima. Heshima ianzie katika nyumba zetu, alafu itoke nje, alafu wengine wajifunze kwetu. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira, thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim. Wa qala 'azza min qa'il, mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, baada ya kumaliza ibada ya funga, kuna ibada nyingine inatuandama, ibada muhimu sana. Hii inaitwa Eidul Fitri, na Eidul Fitri inaandamana na Zakatul Fitri, kwamba sasa wewe ushamaliza ibada ya kufunga, kuna sadaka inayosindikiza ile ibada yako, sadaka muhimu sana, na mashekhe wamefundisheni hapa masala ya Zakatul Fitri. Tumesema mara nyingi sana Zakatul Fitri ni katika kuhakikisha kwamba sio wewe na familia yako tu mnasherehekea Idi. Jirani maskini na asiyejiweza vile vile anapata fursa ya kufurahi siku ya Idi. Zakatul Fitri ni zaka ambayo wengi katika sisi tuliohudhuria hapa tunapaswa kutoa. Wengi katika sisi. Msidhani kwamba nyinyi ni wa kupewa tu. Na jamii ambayo watu wake wanafikiria kupokea tu itachelewa sana kuendelea. Ile jamii ambayo kila mmoja kichwani anafikiria kupokea, hafikirii kutoa, haiwezi kuendelea. Lazima kichwani kwako ufikirie kutoa kabla ya kupokea, kwa sababu anayetoa yeye ambaye unatarajia akupe, yeye vile vile alipokea mwanzoni, ndipo akawa na uwezo wa kuwa atatoa. Kwa kuwa wewe unahitajia kupokea peke yake, alafu wale wa kutoa ni wachache, tarajia kwamba hutopata, tarajia kwamba hutopata. Lakini kila mmoja akifikiria kutoa tu, utakuja kufikia wakati utatoa, alafu na wewe utaletewa pia, kwa sababu kila mmoja anafikiria kutoa. Ndio maana katika Zakatul Fitr tunaambiwa kwamba hata kama huna uwezo, una uwezo wa kutoa ya kwako tu, chukua umpe mkeo, na mkeo ampe kijana wako mkubwa, isambae kwa watoto wote wa nyumbani mpaka yule wa mwisho aitoe nje, nyote mtapata thawabu, kwa sababu dini inatuhimiza kutoa, sio kupokea tu.
Kadri tutakapotoa sana ndio kupokea kutakuwa kwingi. Kwa hivyo kila mmoja ahakikishe anafanya lolote lile la kutoa. Sheikh Hassan hapa akifundisha ametuambia kwamba mtu mmoja atoe takriban 9,000. Haya 9,000 jamaa, mnashindwa jamani. Zile futari zilikuwa zikijaa meza zile zote zile, ulishindwa kupunguza tu zile futari ili uje kutoa zakatul fitr. Nani katika sisi alikuwa akila futari moja? Tuseme ukweli hapa. Nani katika sisi Ramadhani yote ilikuwa futari yake moja tu? Hakuna. Umeweka uji pale na chai ipo na tambi zipo na ndizi zipo. Ndizi zenyewe kuna ndizi zile watu wa Arusha wanasema mkojozi, kuna mkono wa tembo, sijui kuna ndizi gani, zote umeweka mezani, alafu leo unasema siwezi kutoa zakatul fitr. We ni mkweli? Kwani ungepunguza moja katika vile vyakula ilikuwa haitoshi ukaja kutoa zakatul fitri? Kwa hivyo innal insana ala nafsihi basira, kila mmoja anajitambua bwana, na Mungu hadanganywi katika pepo yake. Yaani unaweza ukamtapeli mwanadamu, lakini Mungu hatapeliwi katika pepo yake. Anajua nani anastahiki ni nani asiyostahiki. Kama unastahiki sana utaletewa, na ukiletewa kikizidi toa. Ndivyo sheria inavyosema. Kwa hivyo ndugu zangu, hii kuandamana kuandamana, nipe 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 nipe, inaonyesha maradhi ya jamii. Hata anayestahiki asiwe ana tabia ya kuandama mtu nipewe nipewe nipewe, angojee aletewe. Haijengi hii. Unakwenda pale Sheikh Almasi, vipi leo zaka yako vipi, unampa nani? Ngojea yeye anajua au la wakumpa, kwa sababu anajua walomzunguka. Itatujengea heshima zaidi. Ngojea uletewe, usimwandame mtu akupe, kwa sababu jamii hii tunajuana sisi, Tunajuana. Alafu ukiletewa na watu wawili watatu, punguza na wewe peleka kwa mwingine. Tujenge jamii namna hiyo. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala Ali amiril mu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli wa sallim ala Fatimata az-Zahra sayyidata nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala Hasan al-Mujtaba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala al-Husayn ash-Shahid bi Karbala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala at-tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala al-qa'im al-muntazir al-mahdi ajjala Allah ta'ala farajahu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma adkhil as-surura ala ahli al-qubur. Allahumma adkhil as-surura ala ahli al-qubur. Allahumma adkhil as-surura ala ahli al-qubur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Allahumma ashbi' kulla ja'i. Rabbana taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana waghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa la tukhrijna min hadhihi ad-dunya hatta tarda 'anna. Allahumma adkhilna fi kulli khair adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad wa akhrijna min kulli su'in akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad salawatuka alayhi wa alayhim ajma'in bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.